Ndiyo, uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga, moja ya makameramani ambao makamera woman ambao wanafanya kazi kubwa kwelikweli. Nimeambatana naye kwa ajili ya kuweza kuzungumza bana na shabiki wa Simba maarufu sana huyu kwa jina la Baba Lao, Mzee Muchacho. Mwenyewe amesema lile jina lake lingine lile ambalo amepewa na wazazi wake, alifahamiki sana kama Mzee Muchacho Baba Lao. Niko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Primeiro de Agosto. Tunafahamu weekend hii hapa siku chache tu zimebakia, Simba na kibarua kizito kule nchini Angola. Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga, lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye nikwambie habari nzuri za K4S Security Town, mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanaisafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania ndani ya siku 25, 28 tu unafika mzigo wako ukiwa salama kama vile ambavyo ulikuwa unauhitaji. Nizungumze bana na Mzee Muchacho Baba Lao, uko vizuri?
Niko vizuri sana tena. Umeona, kutokana kwamba hali yangu sio mbaya, ni nzuri, na hali ya hewa leo Dar es Salaam hali nzuri.
Umetinga jezi ya Simba mapema sana na kofia hiyo, nikasema mzee Muchacho yani amejipanga, ni wiki yote hii ni Simba tu, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sisi kama mnavyojua kwamba ni Simba ni timu mojawapo, timu kubwa, na katika Tanzania hakuna timu kama Simba. Katika mashindano haya kombe la Afrika, timu mojawapo inafanya maajabu, na katika tushaweza kuingia mpaka robo fainali kwenye makundi, mpaka tukafika nusu fainali, mpaka tukafika fainali kwenye nini kikombe cha kafu kile kidogo mwaka 94 tuliwahi kufika fainali vile, na fainali hiyo ilichezwa hapa hapa Dar es Salaam na tukafungwa bao 2 na timu ya Ivory Coast, umeona Abidjan, umeona. Na kitu kinaeleweka kwamba sisi ndio Wakongo wa mashindano haya. Mimi sina wasiwasi wote.
Yaani wewe utetereshi.
Timu sini kabisa, sina wasiwasi. Timu inaondoka leo kwenda Angola, na mimi naambia wanachama na wapenzi wa Simba wala wasio na wasiwasi. Hii mechi tunashinda, na sisi ndio mojawapo timu yetu ya Simba ndio itawakilisha katika makundi kuingia timu ya kwanza kabisa katika kuingia kwenye kombe la Afrika ni Simba Sports Club.
Tena mkiwa ugenini.
So tuko ugenini, ugenini sisi hatuna ugenini siku hizi, wala hatuna nyumbani. Ugenini tunapiga mtu tunaua, na tukija nyumbani kwa Mkapa kama tulivyokuambieni hatoki mtu, na nyimbo yetu ni ile ile, umeona bwana,
Nyimbo gani ile ile?
ile ile wanaimba wasia Simba ya kidedea. Sasa hivi ni mwishoni inapigwa, lakini hawaamini macho yao, hawaamini macho yao, ai, hawaamini macho yao.
Hebu tupe kionjo kidogo. Uko vizuri.
Hapo mtu ashachukua tatu hapo. Hapo mtu nakwambia leo singeli hapo, si mchezo. Tukitoka uwanjani tena nyimbo ndio hiyo hiyo, hawaamini macho yao, ashachukua, ashakufa mtu.
Hizo tatu zitaenda kuwekwa kimiani na mchezaji gani?
Mimi kwa sasa hivi nakwambieni hakuna mchezaji alikuwa ni bora na atashinda katika kuchukua kiatu cha Premier League ni yule bwana,
Yupi? Watazamaji wa Mpenja TV wanataka mfahamu.
yule Mzambia Sabari Mayele akae pembeni bwana. Ama yule Fili. Fili ni mchezaji hatari. Umeona anapiga miguu yote miwili.
Wanasema hatari lakini bado hajapata hat-trick bana Mzee Muchacho.
Atapata, mimi nakwambia ni atapata hat-trick. Wala msio sasa. Mimi nishakwambia mwaka jana alikuwa anatamba Mayele, lakini mwaka huu Fili ni mchezaji bora na atachukua kiatu cha Premier League.
Hivi mwenendo wa Juma Mgunda ndani ya klabu ya Simba akipata ushindi katika mechi zote sita akiwa hajaruhusu hata goli moja, ukiwa kama shabiki unatamani kuona pengine Juma Mgunda aipata nafasi ya moja kwa moja sasa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba?
Mimi naomba viongozi wa Simba na umeona bwana Babla, umeona bwana, mimi nimeridhika leo na Mgunda, umeona bwana, mzalendo, umeona bwana, ni mara yetu ya kwanza kuona tukua ni kocha bora, umeona bwana, mpaka sasa hivi hajaruhusu goli hata moja. Umeona bwana, mimi naomba kwamba hii kazi sasa hivi kwa mwaka huu tumwachie yeye. Umeona, hakuna haja.
Haina haja tena kutafuta kocha mwingine.
Mimi kwa mapendekezo yangu mimi, umeona bwana, kwa mwaka huu, umeona, tumwachie. Na mimi nakwambieni mambo yatakuwa mazuri sana na ubingwa tunachukua.
Mwana
Yaani Mgunda akaendelea kusalia ubingwa?
Maana yule bwana ana mbinu za timu zetu za hapa Tanzania anazijua. Mama, na ile chachandu chachandu ile anaijua. Mimi nakwambia ni mwacheni Mgunda afanye kazi yake.
Yaani wewe uko radhi hata sasa hivi itoke tamko kwamba Mgunda
Tena sana, tena sana Mgunda na Matola. Mwa bwana, waachiwe wale jamaa, mimi kwambieni chachandu anaijua.
waachiwe.
Mwa bwana, makocha wetu wa nje bwana, ukiwaambia kwambia chachandu ipo mwa bwana.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, nikiwa naendelea hapa kuzungumza mawili matatu na Mzee Muchacho. Mimi anasema yeye ni baba lao. Nikukumbushe wewe kutembelea maduka yale ya Fabulous Perfume. Yaani mimi hapa nilipo nanukia kweli kweli, lakini pia nimemletea hata hapa Mzee Muchacho mzigo wa perfume ina yeye ili aweze kunukia vizuri, bila kusahau kutembelea maduka yale ya Vunja Bei yako pale Sinza pamoja na Kinondoni kwa ajili ya kujipatia jezi zako original kabisa za msimu ambazo zimekwisha kutambulishwa. Nirudi kwako Mzee Muchacho, baba lao. Tukumbushe hii baba lao ilikujaje hii?
Haya, hii baba lao mimi nilikuwa mwana bwana, nilikuwa nikimsupport sana Alikiba. Mwana bwana, baadaye mimi nikatoka kwa mwana Alikiba nikaingia katika Wasafi Diamond, na Diamond alipoitoa ile nyimbo mwana baba lao mwana bwana, na mimi nikaichukua ile ule msemo baba lao baba lao, sasa ndio umevuma
Mzee Muchacho baba lao.
cha baba lao mwana bwana, ile nyimbo aliimba Diamond mwana, na mimi sasa hivi ni Wasafi mwana, angalau nilikuwa Alikiba, lakini sasa hivi mimi namsupport mwana bwana Diamond, kwa sababu Diamond ni upande mmoja yuko kwetu Simba, lakini upande wa pili Ulaya yupo kwetu.
Sawa. Kwani Ulaya wapi Ulaya?
Mwana Ulaya mimi nafikiri kwa Manchester.
Tuachane na habari hizo za Erling Haaland. Tuambie pia wachezaji gani pale Simba ambao wanakuvutia sana? Tunafahamu wote ni wana viwango vizuri, lakini yupi ambaye unavutika naye sana na kiwango chake?
Wachezaji wangu wote ni wazuri, lakini kwa sasa hivi mimi nasema Fili sasa hivi Fili mimi nimemkubali. Kwanza kijana alikuwa anatumia miguu yote miwili, anatumia right, anatumia left. Na mchezaji katika ni wachache kwa kupata wachezaji wanatumia miguu miwili.
Kadhaa.
Umeona bwana? Na ndio maana unamuona hata ile free kick yake aliyopiga juzi na Dodoma Jiji nje ya 18 kipa anaona mpira kwa wavuni. Basi umeona bwana, ni hatari. Lakini hata hivyo naomba viongozi, tunapokwenda kwenye kombe la Afrika pale katikati lazima tutafutie mchezaji mmoja wa mbele.
Dirisha si limefungwa?
Kwa huko tukishaingia katika makundi tutaruhusiwa kusajili wachezaji. Umeona, na dirisha dogo lipo. Umeona bwana, tupate mchezaji mmoja kama yule mchezaji wa Man City, yule mchezaji hatari. Haaland yule mechi 8 ana goli 14. Na sisi tunataka tupate mchezaji mmoja kama yule asaidiane na Fili pale. Anamtupia Fili tu.
Mayele hatoshi kwenye hiyo nafasi.
Mayele hapana. Mayele mwacheni abaki kule kwa watani. Umeona bwana? Mayele mwacheni.
Ana hat-trick mbili ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sawa, mwana bwana, mimi nakwambieni. Mwana, lakini nyingine hizi sasa tumuone kesho kutwa Jumamosi atazipata kama hizo. Afunge tatu. Jamani, wanaikuja ni hatari. Hey, hey.
Mzee Muchacho, tuambie pia tumeshuhudia klabu ya Young Africans ikimtambulisha bwana mdogo kuwa kuchukua nafasi ya ofisa habari ndani ya klabu ya Young Africans Ali Kamwe. Na moja ya mazungumzo ambayo amesema ni kwamba yeye hatatumia kispika kuweza kuwapa hamasa mashabiki mkajae uwanjani. Kwanza unamwambia neno gani?
Kwanza mimi nampongeza. Ni kijana mdogo, umeona bwana? Na kijana ni mzuri. Umeona, na nimeona jana mazungumzo yake. Umeona, nimeona anaponda upande mwingine. Umeona bwana? Sawa. Umeona, yeye anasema hawezi kupanda kwenye kia, hawezi kupanda kwenye bodaboda, hawezi kupanda kwenye bajaji. Umeona bwana, yeye anahamasha kwamba kuambia wanachama wa Yanga wengi wajae siku ya Jumamosi. Umeona bwana? Sio mbaya. Umeona bwana? Kijana ni mzuri na atafanya kazi yake ni vizuri.
Unavutika na kazi yake ambayo anaifanya.
Hata naye kijana alikuwa mtangazaji wa Azam. Umeona, na yule tulikuwa naye sisi ni wa Azam. Umeona bwana? Kijana bado mdogo, umeona bwana? Lakini sasa asi nini sana. Umeona?
Asifanyaje? Hebu weka sawa.
Asifanye tena akazidisha ule. Umeona bwana? Kati ya utani wa Simba na Yanga kazidisha sana. Chumvi akitia tena nyingi kwenye chakula inakuwa tena chakula kiliki.
Sawa Mzee Muchacho, mimi sina mengi, tuambie pia unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Primeiro de Agosto kutokea pale Angola?
Mimi nawaambia wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wajae kama ile Simba Day. Mechi ya marudiano tutacheza hapa tarehe 10 na ngapi, sio 17, sio 16, kumi na ngapi, 17. Wajae kama tulivyojaza uwanja wa Simba Day siku ya uwanja. Nataka nyekundu tupu na nyeupe. Pembeni pembeni tu ile rangi ya kijani kijani tu, lakini mimi nataka siku ya uwanja wote tujaze sisi Simba peke yetu. Sawa? Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Kabla sijaondoka pia Mzee Muchacho, niambie tangu ondoke Dejan Georgijevic, sijasikia ukitoa neno. Mzungu aliondoka bana. Ile siku ana taarifa inatoka kwamba mzungu ameondoka ndani ya Simba, ulijisikiaje?
Mzungu ilikuwa maana ni historia kwanza, na nyimbo ilikuwa imetamba, mlete mzungu, mlete mzungu. Kwa bahati mbaya mwana hakuweza mazingira yetu ya timu yetu ya Tanzania, na ameamua yeye mwenyewe kufuta mkataba na kuondoka. Umeona bwana? Sasa mimi nitasema nini? Umeona bwana? Lakini mchezaji sio mbaya, mchezaji mzuri, lakini hakuweza mazingira ya timu zetu, timu yetu ya Simba.
Ndio neno lako.
Ndio neno langu basi.
Muchacho?
Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Asante. Mtazamaji wa Mpenja TV, nilikuwa nikizungumza na Mzee Muchacho mwenyewe anasema yeye anaitwa Baba Lao bana. Amezungumza mengi kweli kweli kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba akienda kukutana na Primeiro de Agosto nchini Angola. Mchezo wa kwanza anaanzia ugenini siku ya tarehe 9 Jumapili. Siku chache tu zimebakia, lakini marudiano yatafanyika katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa, na rai yake kubwa ni kwamba wana Simba nendeni mkajae kama vile ambavyo mlijaa katika mchezo ule wa Simba Day. Mimi sina la ziada, naitwa Latifa, nilikuwa na Asha Kabuga, lakini kabla sijaondoka nikwambie habari nzuri za Johnson Traders. Wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Vifaa ambavyo wanauza sana sana ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Unaweza kuwekeza pia pesa kidogo kidogo, unapotimiza unachukua mzigo unaondoka nao, bila kuwasahau Merere Sportswear wanapatikana pale Kariakoo, wanauza vifaa mbalimbali vya michezo. Nenda ukajipatie vifaa vyako original kabisa vya michezo. Nazo pia taarifa nzuri za Robi Sportswear, wanauza viatu vizuri sana. Ningekuonyesha vile ambavyo wamevaa Asha, lakini muda hautoshi. Nenda ukajipatie kopi yako safi kabisa pale Kariakoo mkabala kabisa na ile shule ya Big Boni. Unatokea kijanja. Mimi naitwa Latifa, Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.